Umesema wewe ni mchungaji na umekuja kwa ajili ya kunioa. Sawa, nimekubali kwamba unataka kunioa, lakini nataka nijue unataka unioaje? Unioe kama mke wako ambaye utakuwa unampiga mangumi na kumburuza kama lifarasi, hata vile unavyomwita njoo hapa sijui nini, unamgombeza hata mbele za watu, hata ujali. Ama unataka unioe kama mke, uniweke ndani kwa upendo, halafu pia unipatie mavyakula ya kula. Sio kwamba nakuja naolewa na wewe uje uniue na njaa. Ni bora nisiolewe. Lakini pia nataka nijue wewe unaweza kunitunza, kanitunza kila wakati, kwa sababu kama unavyoniona mimi hapa kwa mama yangu, hapa ni kwa mama yangu na sina kazi yoyote ambayo ninaifanya hapa. Kazi zangu nimeziacha huko mjini, mama yangu amekataa nisirudi mjini, sina pesa yoyote. Tantunza ha?
Hebu nitizame vizuri katika macho yangu na sura yangu. Naonekana kama mchungaji ambaye labda ni mwongo. Mimi ni taifa la Mungu na ninawaonyesha watu njia za kuweza kufika kwake Mungu. Kwa nini nikuoe nikakutese na njaa? Ni mke mzuri, nimependezwa nawe, nikafika mahali hapa ili kuweza kuzungumza na mzazi wako na yeye aweze kuniongoza njia ili niweze kukuoa. Sio kwamba sikuwahi kuoa, nilioa, lakini unajua sisi wapendwa wa Mungu, namna ambavyo majaribu huwa yanatufuata kwa ukaribu zaidi. Mke wangu alirubunika na aliyorubunika nayo, na aliamua kuiondoka na kwenda kuifata dunia ambayo kwake aliona dunia ameipenda zaidi. Na ndipo nilipokuona binti mrembo, nikaamua kufika katika nyumba hii.
Sasa mke wako hiyo dunia alimeza ama hiyo dunia alifanya kitu gani? Unajua wewe mchungaji Gasto, mimi bado sijakujua vizuri. Unataka kunioa mchungaji, ina maana mimi yale makapu ya sadaka ndo nitakuwa na hesabu ama ni nani atakuwa na hesabu ya zile sadaka? Alafu mchungaji, mi navaa vibamba bwana, mimi niko tayari kuolewa na wewe, lakini sasa sinavaa vibamba, na hivyo vibamba ninavyovaa kule kanisani hawatavipenda. Ina maana mi nitakuwa navaa sasa kama limzee, yaani natembea kama limzee kwa sababu tu mimi ni mke wa mchungaji. Nataka pia unielezee hilo, kwa sababu sitaki nikafika huko kasema Rebeka, sitaki uvae hiki, Rebeka, sitaki uvae kile, Rebeka, hiyo nguo ni fupi. Mimi nataka nijue, je, haya mavazi ambayo ninayovaa nitaingia nayo kwa Mungu ama nitabaki nje?
Nataka nikuambie kitu kimoja. Mchungaji Gasto ni mchungaji wa kanisa. Nategemea mke wangu ama ubavu wangu nao uwe pamoja na mimi katika kile ambacho ninachokiabudu. Rebeka, binti mzuri, binti mrembo, naamini ya kwamba heshima uliyokuwa nayo huwezi kuiharibu tu hivi. Na ninachokiamini zaidi ni kwamba wewe ni mwerevu na unaweza kujifunza kulingana na mazingira ambayo unayokaa. Kitu cha kwanza nataka unikubalie, kama umekubali kuwa na mimi, hayo mambo mengine ni mambo madogo madogo ambayo tunaweza tukayasahihisha ama kuyarekebisha na kufika sehemu ambayo tunataka kufika, mimi pamoja na wewe.
Mchungaji, ina maana sasa unataka nikupe majibu hapa hapa? Si nimeshakupa majibu kwamba utanioa, lakini mchungaji, ni lazima pia niangalie kama kweli wewe ni mchungaji wa kweli na kama kweli utanitunza. Pia nitaendelea kukuchunguza chunguza. Unipe nafasi niendelee kukuchunguza chunguza, halafu nitakupa majibu ya kweli kweli kabisa kutoka moyoni mwangu.
Jioni, nini ambacho kimekuleta hapa ofisini? Mimi na wewe tayari tulishamalizana, lakini kila wakati wewe ni kuja katika ofisi yangu. Ni kitu gani kwa muda huu ama wakati huu unakitaka tena? Ni nini ambacho umesahau kwangu? Eti Joni, mimi na wewe hatuna kitu chochote ambacho kimebaki cha kusema kwamba labda unanidai ama nakudai. Sasa wewe kwa nini kila wakati unakuja kwangu? Eh? Haya, niambie, nini kimekuleta? Kwa sababu nikikumbuka, sikumbuki kukupigia simu nikakwambia kwamba njoo nifuate ofisini, ama Kumbuke siku ambayo nimekuandikia message nikakwambia nataka kukuona. Haya sasa, umeshafika ofisini. Siwezi kukufukuza na kusikiliza. Na unaweza ukatumia muda mdogo sana kuweza kunielezea hicho unachotaka, kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya na sitochukua wakati wote hapa nikiwa nimesimama ukiwa unanitizama tu kwa macho ya jeuri.
Unadhani kwamba mimi sikudai? Sikiliza nikwambie Helen, nilichokuja kukifata hapa, nimejua siwezi kuja nyumbani kwako. Unaweza hata ukanisingizia kwamba nimeiba ama ukafanya tukio lolote, kwa sababu nilikuona mwanamke usiyekuwa na faida, ndio maana nikakufukuza huko. Kwa hiyo najua bado ile hasira na kinyongo kiko ndani yako. Sasa sikiliza nikwambie, wakati tunaishi wote, ulienda kununua viwanja ambavyo vilikuwa ndani ya wakati tunaishi. Nataka vile viwanja tuweze kugawana, kwa sababu haiwezekani mimi ninaishi maisha ya shida wakati wewe unafurahia maisha. Inawezekanaje wewe ufurahie maisha wakati mimi maisha yakiwa yamenipiga, yananiendea vibaya? Inawezekanaje bwana? Unajua kuna wakati mwingine yani najiuliza nilikuwa mjinga kiasi gani nikaondoka sikuchukua vitu vyangu vyote. Ni lazima tugawane nusu kwa nusu, na nataka hii kesi iweze kuzalishwa upya na nipate haki zangu.
Hivi John, kweli wewe una akili timamu kichwani mwako? Umetoka huko ulikotoka, unakuja kunidai viwanja ambavyo nilinunua kwa pesa yangu? Wewe ulikuwa una pesa gani? Ulikuwa unaleta shilingi ngapi mezani? Zaidi ya kunipiga, kuninyanyasa na kunifanya kama kiumbe kisichokuwa na faida. Ulikuwa unaleta shilingi ngapi mezani? John, tafadhali usitake kunijua upande wangu wa pili, kwa sababu nadhani ukiujua upande wangu wa pili hautoupenda. Hata hivyo nilivyokupatia bado ulikuwa huna haki ya kuvipata. John, nilifanya kazi kwa jasho langu na nikaleta kila kitu ndani ya ile nyumba. Ulileta nini? Ulinunua kitu gani? Na bado nilikupa pesa ya kuweka mfukoni kama mwanaume wangu ili usiweze kuaibika. Bado umesimama hapa unadai viwanja. Viwanja gani ambavyo tulinunua na nani? Ulitoa shilingi ngapi katika hivyo viwanja? Bure.
Naona sasa, naona namna ulivyokuwa na jeuri na kiburi. Nilitoa shilingi ngapi? Nilikuwa kama mume wako, hiyo inatosha tu kunipatia kila kitu. Hivi wewe unajifanya ni nani sana, kwamba wewe ndo ulikuwa bilionea ama wewe ndo ulikuwa kitu gani? Helen, wacha kujidai kwamba wewe ni mwanamke ambaye unafanya kazi sana kwa bidii kuliko wanawake wenzako. Wacha kujidai kama wewe ndo ambaye yani ni mtu wa muhimu wakati huna umuhimu wowote. Nikikuangalia tu ni mtu mwenye njaa na vipesa vyako vya mboga. Ninachotaka ni haki yangu ya kuwa kama mume wako, kuweza kukuvumilia tu. Hiyo inatosha mimi nipatiwe kila kitu, kwa sababu mtu kukaa na hiki kifuko cha rambo ni kazi sana. Nadhani unanielewa ninachomaanisha.
Ngoja nikwambie John, hutopata hata kitu kimoja. Nenda katafute vya kwako kama mwanaume. Kapigane kama mwanaume wa kweli na kama unajiweza kweli. Sio ndevu ulizobeba kama beberu ambalo limekosa makali. Halafu unajidai kwamba wewe ni kidume. Kidume gani? Kidume sio kuwa na ndevu. Kidume ni kuonyesha ubunifu wako katika kazi na kujituma. We ni kama mwanamke tu. Una tofauti gani na mimi? Ha? Umeyatafuta mwenyewe. Ni vema ukaondoka kabla sijakupa na lingine. Mwenda wazimu wewe.
Yaani unanitukana mimi, unanitukana mimi John. Una bahati hapa ni ofisini kwako. Ningefanya kitu mbaya sasa hivi wewe mwanamke mjinga kabisa.
Mlinzi, tafadhali nakuomba, njoo toa hii takataka nje. Hata siku moja isiingie hapa. Simjui ni kibaka huyu. Chantel, unajua Rebeka siku hizi hayuko nyumbani kwangu. Rebeka ameondoka, alirudi nyumbani kijijini kwao. Lakini kila nikimpigia simu yake haipatikani. Ya mama yake pia haipatikani. Wameanza kunipa wasiwasi. Nadhani nahitajika kwenda niweze kujua kama kweli alifika kwao na alifika salama, kwa sababu haiwezekani. Nilimwambia akifika nyumbani kwao aweze kunitaarifu, na alichonitumia ni ujumbe tu. Nilipokuja kumpigia sikumpata.
Nilijaribu kusubiri nikasema labda kesho atapiga ama kesho kutwa atapiga, lakini wapi. Kwa hiyo rafiki yangu, ndio hiyo nimekuja kukuambia, usije ukakuta mtoto wa watu amepata matatizo. Na je, ile biashara yake kama ameamua kurudi kijijini itakuwaje Shantella? Tutampelekea kijijini ama itakuwaje?
Tokea wakati ule umeniambia, kumbe bado hajarudi. Rebeka mpaka amekaa kwao namna hii, ina maana kuna kitu ambacho anakifanya Sara. Lakini sio vibaya kwenda kumuulizia. Yule ni mtu ambaye tumekaa naye kwa muda mrefu sana na ametusaidia kazi zetu. Ni muhimu kwa sababu bila yeye labda mambo yetu nyumbani yasingekuwa yanaenda. Unatoka ofisini unakuta na kazi za nyumbani zinakusubiri, lakini yeye alizisimamia na kuzifanya hizo kazi. Kwa hiyo sidhani kama yawezekana, kama unavyosema, labda kuna tatizo ambalo limempata, nani anaweza kujua? Kwa hiyo umepanga kwenda lini? Hebu niambie, umepanga kwenda lini? Na kuhusiana na swala la biashara, hiyo biashara tujue kwanza anaendeleaje, tumuulize mwenyewe, alafu ile pesa ambayo tumekusanya tuweze kumpatia. Kama
Hata kesho naweza nikaondoka. Unajua tumekaa na Dorian, tumezungumza sana, tukasema usije ukakuta huu mtoto labda kuna kitu kimempata huko, ama hata kufika nyumbani. Unajua akili za Rebeka, labda kuna mahali kakaa kajificha, ama ameolewa. Hata sisi huku tumekaa tu, mama yake huku hata ajui mtoto yuko wapi. Ni vema, ni mtu mzima, lakini ni vema tukamuulizia, kwa sababu unajua wakati mwingine akili zake zinakuwa sawa, wakati mwingine akili zake sio sawa. Nategemea wiki hii kwenye Jumamosi ama Jumapili, sana sana Jumamosi, kwa sababu Jumapili, Jumatatu ni kazini, nataka nipumzike. Jumamosi niende na kurudi, then nikamjulie hali. Kama atakuwa amefika na ameamua kubaki kijijini ni sawa tu, mimi sina shida na hilo, lakini cha msingi ni mimi kujua kwamba amefika. Na by the way, natafuta msichana wa nyumbani mwingine.
Sara rafiki yangu, ninavyomjua yule binti atakuwa hapo alipokaa pana neema, kwa sababu Rebeka kwa tumbo lake hawezi kukaa sehemu ambayo inampatia shida hata mara moja. Namjua vizuri yule binti, nimekaa naye kwa muda mrefu na nimemsoma vya kutosha. Kwa hiyo naelewa, wala usiwe na wasiwasi, atakuwa nyumbani kwao. Ni vyema ukaenda, lakini ukamjulia hali, ukajua anaendeleaje. Sio vibaya kujua anaendeleaje, kwa sababu pia itakusaidia kwa kweli kupata amani ya moyo kuliko kukaa huku na kuwa na unahisi tu anaendelea vizuri, anaendelea vizuri, kumbe hatujamuona. Kwa hiyo mimi nakushauri nenda, mimi utanipatia tu taarifa itakavyokuwa, na pia usiache kumuuliza kuhusiana na hilo duka na zile pesa ambazo tumekusanya, ili kama hana mpango wa kurudi huku mjini, basi tuuze duka tukusanye na pesa nyingine tumuongeze.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Vipi, uliniambia unaumwa, lakini maumivu yameacha na umeenda umecheki tena ujauzito?
Ha? Sara jamani, ujauzito tena? Ha? Sijacheki. Ujauzito unaweza ukawa unaniuma? Kipindi kile sikuumwa bwana. Hapana, haiwezekani.
Huwezi jua, nakwambia tena.
Karibu, lakini nakumbuka kwamba nilikuambia uende nyumbani usubiri, na bosi alisema kukiwa na chochote atakupatia taarifa, na bado hakijatokea chochote. Mbona umekuja wakati huu? Nilitegemea labda kidogo basi utasubiri mpaka bosi aweze kukupatia taarifa. Kuna kitu gani ambacho kimekuleta kwa wakati huu? Ni nini tena jamani? Manake sijapewa taarifa za kukuhusu, na kama ni kazi bado haijapatikana. Uliambiwa kwamba uende nyumbani mpaka itakapopatikana. Kwa hiyo mimi naomba uende kuwa mtulivu. Ikipatikana utapatiwa taarifa na utaambiwa, na hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika. Ni kweli nikwambie tu hivyo, usione kama nakufungia milango, lakini kweli bado bosi wangu hajanipa taarifa yoyote ya kuhusiana na kazi Na ndio maana nakwambia
Hivi kweli jamani, mimi nimefanya kazi hapa ofisini kwa upendo. Nilitegemea kwamba hata wafanye haraka haraka kuweza kunipatia kazi. Huku mtaani ni kubaya, yaani ukikaa huku mtaani njaa inavyokusumbua ndivyo ambavyo unachanganyikiwa zaidi. Usinione nimekuja hapa binti, kiukweli kabisa, hata kula yangu ni mlo mmoja, wa pili ni kwa zawadi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana niko hapa, nataka niulize, ina maana hawa watu hata waone umuhimu wangu? Sikuwahi kuwasumbua katika kazi hata mara moja. Hata kama nilifanya makosa nikafungwa ni sawa, lakini serikali yenyewe imeamua kunisamehe na kunitoa. Kweli wanashindwa kunisaidia nikaweza kufanya kitu chochote? Tafadhali bwana, hebu zungumza nao. Shida ninazopitia ni kubwa, labda unipe nikiwaelezea wanaweza kunielewa zaidi. Naomba
Mami, nakuelewa tena, nakuelewa vizuri kabisa, lakini tatizo mami, umekuja muda ambao sio mzuri. Sasa hivi bosi yuko kwenye kikao, sasa nakupelekaje? Nisikilize nikwambie kitu. Naelewa changamoto za huko unakotokea, kwa sababu hata mimi pia nimeishi maisha kama hayo. Lakini pia nikwambie, hawa mabosi huwa hawapendi usumbufu, watakutaarifu. Mimi naomba nikumbushie, halafu utaniachia namba yako ya simu, nitakupigia kile ambacho nitakuwa nimeambiwa. Lakini kuliko kukaa hapa na kupoteza muda wako, ni bora ukaenda ukatafuta na kazi sehemu nyingine. Usitafute tu kazi sehemu moja, tafuta na maeneo mengine. Kuna maduka, kuna maofisi mengine, kuna kazi za mama ntilie, kuna vitu vingi dada yangu. Usichoke kutafuta. Hawa watu wanachukua taratibu kwa sababu hawana njaa kama wewe, lakini wewe ndo unajua njaa gani ambayo uko nayo. Tafuta, usichoke.
Maana inavyoonekana wewe unajua kwamba hapa sipatiwi kazi. Kwa hiyo mlikuja mkawa mnaniangalia mkaniona kama ni furniture sasa limekuja. Mimi nataka niongee na huyo bosi. Sitaki nikupatie nafasi wewe uweze kuongea naye, kwa sababu hata hayo maneno unayoniambia ni kama maneno ya mwanasiasa. Anajaribu kuzunguka huku na kule, hataki kuniambia ukweli kwamba wameninyima kazi. Wanawezaje kuninyima kazi? Nimefanya kazi miaka yote, nimejitolea katika hii kampuni, kidogo niunguze hata vidole vyangu kule jikoni. Nimefagia mpaka kifua kimejaa vumbi, mpaka nilikuwa nikihema hivi ni vumbi tu zinatoka. Halafu leo hii uje uniambie kwamba nenda mabosi mani. Hata mimi pia ni bosi, nataka niongee nao. Sikiliza nikwambie, hapa sitoki mpaka waweze kutoka kwenye hicho kikao niweze kuongea nao, na hata ulimwengu unijue na unisikie. Kampuni niliyoitumikia kidogo niunguze vidole, leo hii eti haitaki kuniajiri. Haiwezekani.
Kwa kweli sijui. Nenda kaketi basi, usubiri. Angalia usisubiri mpaka kesho.
Yaani we punda, una bahati nimekuja hapa leo kwa amani.